أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Bado twaendelea na kuzungumzia jinsi ya kuboresha mahusiano yetu na Qur'ani. Na ili tuweze kuboresha mahusiano yetu, pana haja tujue yale yalosababisha kuzorota haya mahusiano kati yetu na Qur'ani. Jana nilikomea katika masala ya kuiframe Qur'an, ambayo ilikuwa ni nukta ya 4, kuzitukua aya za Qur'ani ukazifunga na asbabu nuzul, na zile sababu za kuteremka, na mwisho ikawa kila aya ina mwenyewe, na mwisho ikawa sisi mengi yaliyoko kwenye Qur'ani hayahusiani na sisi, kukakosekana mahusiano. Kawa leo anayoisoma Qur'ani, aisoma Qur'ani ni historia inaozungumza na watu waliotangulia, wala si mazungumzo yanayotuhutubu sisi tunaoisoma leo na kesho na watakaokuja. Na nikataja mifano mingi yaliyosababishwa na manhaji hii, sitoirudia. Nataka kumaliza nukta ya 5 na ya 6 itembee, sababu wakati umetusonga. Nukta ya 5 twaweza kuiamkua Kiarabu ni manhaju taati al-khati ma al-Quran. Maamiliano yetu na Qur'ani ni maamiliano ya makosa. Kivipi? Qur'ani kitabu kimeteremka kwa miaka 23. Katika miaka hii 23 Qur'ani hii imewateremkia watu walioko uwandani katika mapambano. Haraka ya Uislamu mkisoma katika miaka 23 imepitia karibu stages 5. Haikuwa ikitembea moja kwa moja. Waislamu kuanzia siku alipopoa utumi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka siku alipoaga dunia hawakwenda kwa msururu mmoja, kumepitwa katika daraja tofauti tofauti na katika ziwango tofauti tofauti na katika dhurufu tofauti. Takuta miaka mitatu ya kwanza wanazuoni waiamkua ni marhala asirria, sio? Uislamu ulikuwa ni movement ya tembea underground.
Baada ya miaka mitatu Qur'ani au Uislamu ukatoka chini ya pazia na nyuma ya pazia ukaja kujitangaza. Wanaoiita marhalatu sada. Marhala ya kwanza wanaiita marhalatu asirria. Marhala ya pili inaitwa ni marhalatu as-sada. Fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Ikatoka Uislamu ukaingia katika marhala ya tatu inayoitwa ni marhalatul hijra. Ukatoka Uislamu kwenye marhala ya tatu ukaingia marhala ya nne inayoitwa ni marhalatu almuwajaha wal jihad. Sasa Badri, Uhud nini? Ukatoka Uislamu katika steji ya nne ukaingia katika steji ya tano ambayo tunaweza kuiita ni marhalatul intisari wal fathi, inna fatahna laka fathan mubina, au idha jaa nasrullahi wal fath. Miaka 23 Uislamu umetembea kwenye ziwango hizi, na katika kila kiwango kulikuwa kuna mbinu tofauti, kulikuwa kuna dhurufu tofauti, kulikuwa kuna mahitaji wanaotajika Waislamu wafanye tofauti. Na Qur'ani ndio ilikuwa ikiteremka ikiwaongoza Waislamu katika miaka hii yote 23. Na Qur'ani ndio ilikuwa ikiteremka ikiwafundisha Waislamu katika steji ya siri watafanya nini, katika steji ya sad'i watafanya nini, katika steji ya hijra watafanya nini, katika steji ya jihadi watafanya nini, katika steji ya intisari na fathi watafanya nini. Nafikiri tuelewana vizuri sana. Sasa ndo uangalie makosa sasa. Wewe uyapo ukaushika mswahafu ukaupiga kuta mzima, ukisahau kwamba mswahafu hunu uliawanywa katika miaka 20 na ngapi? 23. Ukipeka mkono umetunda aya yazungumza steji ya tano, wataka kutuetea amu katika steji ya kwanza. Sijui tumeelewana vizuri sana. Wewe mswahafu uko mbele yako wote kwa pamoja, lakini ukisahau kwamba mswahafu ule umewaongoza Waislamu kwa miaka 23 na hawakupoa kwa pamoja. Hawakupoa kwa pamoja. Sasa hapa ndipo mahala tunapokosea katika kuamiliana na Qur'an. Utaanda wapi? Na kama ninavyowaambia, ni lazima tuyapige msasa baadhi ya mambo. Si lengo langu kukosoana wala kujibizana na watu. Leo umekwenda maskani ya jana barobaro, jana wale waliyadhu billah wavuta bangi, jana wale baadhi yao wameteleza mpaka wameingia katika mukhaddirat zile kali zenyewe. Jana wale wamekosa mwelekeo mbele na nyuma. Leo ukija wataka kuanza kuwaswalisha tarawih, ambao Mtume Maka hakuswalisha watu tarawehe, wala alipogura Madina hakuwaswalisha watu tarawehe. Aliwaswalisha watu tarawehe baada ya shawatoa kwenye stages kadhaa kuwafikisha pale. Sasa wewe unapokuja wataka kuifuata Qur'ani, wataka kufanya da'wa, wewe ni mtu umejitolea kufanya da'wa, wewe ni mtu umejitolea kufanya tabligh, makosa kuelewa mipangilio hii. Wewe umeitunda Qur'ani, Qur'ani nena kumi laila ila qalila, wataka kuwakeshesha mpaka saa 7 usiku waswali, siku ya pili mzenge hata muone. Waona tunapokwenda makosa. Hebu nioneshe mahala pamoja katika kipindi cha miaka 13 Maka Mtume ameswalisha watu. Na challenge mimi.
Nioneshe mahala pamoja katika miaka 13 ya Maka Mtume amewapangisha watu zikao za uradi. Yale yote tumezoyaweka sisi ndio ya kwanza ya kumvuta mtu kwenye Uislamu, yote kwa Mtume ilikuwa ndio ya mwisho. Yote kwa Mtume ilikuwa ndio ya nini? Ndio ya mwisho, yani yamfanywa Madina. Sasa sisi leo twaja kuamiliana na watu waishi katika jahilia. Sisi tuko katika naui ya jahilia, jahiliyatun fil i'tiqad, jahiliyatun fil fikr, jahiliyatun fil thaqafa. Kuna ujahilia wa itikadi tulizonazo, kuna ujahilia wa sampuli ya tunavyofikiri, kuna jahilia mpaka wa tamaduni na mila zilizotufunga kufuli. Zita zataka ziande hapa. Tuvunde kufuli mbovu za kifikra tulizonazo, tuvunde kufuli mbovu za kiitikadi tulizonazo, tuvunde cheni na nyororo za mila na dasturi ambazo Mwenyezi Mungu hakuteremsha ushahidi, zimefanywa dini. Hizi zote zivundwe. Zikivundwa hizi, mwanadamu atantaliki yeye mwenyewe. Kwa mujibu wa Qur'ani, mwanadamu haamshwi, mwanadamu huondoshewa kufuli zilomziwia kutembea, haambiwi taharak, kwa sababu haraka ni maumbile kwa mwanadamu. Hakuna mwanadamu aweza kuketi bila ya kuleta mageuzi, na akinyamaa huyo ni mgonjwa. Kila mwanadamu ndani ya nafsi yake hakubali kuona hali siyo, ataka mageuzi, ataka haraka, ataka mabadiliko, lakini ana sababu mia za mfunga yeye asiete mabadiliko. Mfungue. Ukishakumfungua mwate atatembea tu, utaiona jamii automatic yatembea. Na hapa ndipo makosa makubwa ya mageuzi tunayoyaeta. Sisi hufikiria kiongozi atakuja kutufanya tugeuke. Hakuna hiyo. Kiongozi ni ule atakaokufaulu kuja kuzivunda kufuli zinazotufunga sisi tusiamke. Akizivunda yeye, akitochelewa kuondoka barabarani, umma utakwenda naye. Sijui mupo na mimi vizuri? Umma ukiamka, si wewe utauongoza, wewe ukichelewa watakutukua kwa mimbi. Angaliani Ikhwanul Muslimina Masri, haraka wa Masri wamelala kwa Husni Mubarak miaka mingapi? Hunyanyaswa tu wa Masri, hunyanyaswa. Pap, kumekuya kumevundika pingu. Pingu moyo wamezovunda Waarabu ilikuwa ni hofu. Leo wamefika wakati ule alotoka Tunis, sio, akajichoma, akaitia patroli yeye mwenyewe akajichoma. Ule aliivunda ile hali ya hofu katika shabi za Kiarabu. Ghariba ajibu. Sitaki kunena mambo yale alofanya Kiislamu sawa au si sawa. Simakumbuka alitoka sokoni ule akaimiminia patroli akaipiga nini? Kibiriti. Akawaambia Waarabu, nyi hucha kufa, hami ufa, kufa ni nini? Kila mmoja akaona kalama kufa ni kitu cha kawaida. Sisi tuogopa kutafuta haki zetu kwa sababu ya kuogopa kufa. Wakatoka mabarabarani wakaupigwa kwa marisasi na hakuna rudio nyuma. Angalia leo mwaka wa tatu sijui wa nne, ulimwengu mzima wa Waarabu watokota kwa sababu ya patroli na kibiriti cha sokoni. Sisi tuelewane vizuri sana. Wimbi likaya, wimbi likaya, wa kwanza likenda na Zainul Abidina, na mimi hunena ismun ala ghairi musamma, hastahiki kwa mkuli wa Zainul Abidina, ule alokuwa mtawala wa wapi? Wa Tunis. Wimbi likaenda naye. Lilipotoka Tunis likaingia wapi? Masri. Likaenda na nani? Na Husni Mubarak, simandia kishki la barakallahu fihi, sio? Likaenda na yeye. Likatoka Misri likaingia Libya, likaenda na nani? Na Gaddafi. Laenda. Lakini ninapotaka mimi kufika, angaliani Ikhwanul Muslimina Waliliona lile wimbi na wao wakenda nalo, na lile wimbi likawafikisha kwenye utawala, wakashindwa kuitika kasi ya mabadiliko wanaoyataka watu. Wimbi lile lile limekwenda na wao, wimbi lile lile limekwenda na wao. Hawakumaliza mwaka na miezi, sio mwaka na miezi peke yake. Hapa ndipo ninapokuambia mimi, ikiwa mabadiliko ya kweli usiche nani ataketi mbele, kwa sababu mabadiliko yakiwa ya kweli, anaoketi mbele akidanganya atakwenda, yakiwa ya kweli. Yakiwa mabadiliko ya kiurongo urongo ni hatari. Karti huyu aketi mbele nani, maana yake akiingia hatoki. Hata sasa hivi Masri itakuwa muda mrefu kupata rais atakavyokuweza, kwa sababu tatizo lilioko Masri ni nini? Tatizo lilioko Masri, sitaki kutoka kwenye mada, na hapa ndipo watu watakawafahamu sana Uislamu watauimplement vipi. Masri si ya Ikhwani almuslimina peke yao. Kama mwafuatilia mambo, uchaguzi ulofanywa wa kwanza, Ikhwanul Muslimina hawakushinda first round, hawakupata ile asilimia 50 point, walitoka number 1. Lakini katiba alikuwa imenena lazima, si kama kwetu Kenya juzi ilikuwa haitoshi tu kwa wewe ndio wa kwanza, lazima kuna na asilimia fulani uipate. Kura za Ikhwanul Muslimina ndani ya Masri zaweza kuwa zikifika ni 1/3 au hazifiki, ni 1/3. Lakini wao wakawa number 1, number 2 ikawa ni ule mrithi wa Hosni Mubarak, number 3 na 4 na 5 ikawa ni wale ambao walikuwa wataka mageuzi, wale waliotoka barabarani pamoja na Ikhwanul Muslimina wakapigwa kwa risasi, kina Abul Futuhi waliokwenda kwa Al-Baradi'i. Na katika wale kuna Wakristo, kuna wenye fikra za kisekularism, za kidemokrasi, hawataki dola ya Kiislamu, Waislamu wako pia katika wale. Sasa ilipokuja ile wanaoita kurudia mara ya pili, sio re-election, ikawa atarudia ni nani? Ni number 1 na number, yani ni Ikhwani na Hosni Mubarak. Wa Masri wote wakawekwa kwenye option hizi mbili, ima tuwape Ikhwanul Muslimina au tuirejeshe serikali ya nani? Ya Hosni Mubarak. Wakasema afadhali kwenda kwa nani? Kwa Ikhwanul Muslimin. Kwa hivyo kukaundwa kura za mseto, ile 1/3 ya Ikhwanul Muslimina na hizi za namba 3 na namba 4 na namba 5 zikaungana na yeye dhidi ya nani? Ya Hosni Mubarak. Ndio Ikhwanul Muslimina wakaingia wakaweza kuitawali Masri. Na hapa napenda kusahihisha, mapinduzi yalofanywa Masri si mapinduzi ya Kiislamu. Kwa wengi wanaofuatia habari wanaofahamu makosa, si mapinduzi ya Kiislamu, ni mapinduzi ya raia ambao ni mkusanyiko wa Wakristo na Waislamu, na katika Waislamu watakao miongozo ya Kiislamu na watakao miongozo ya demokrasia, ikiwa Ikhwanul Muslimina ni asilimia fulani, yani ni sehemu katika kundi hili. Kwa hivyo akapitishwa Mursi kwa misingi hatoifanya serikali ya Masri ni serikali ya nani? Ya Ikhwani. Sijui tupo vizuri sana jamani. Lakini baada ya mwaka na miezi 7 wa Masri wakaona kwamba yale maagano tulioagana sio. Siko leo mimi kwenye kueleza siasa ya Ikhwani iko sawa, haikuwa sawa, ilikuwaje, ingawa juzi niliwagusia nyuma na mambo mapema, na nyinyi huwa mna moto mara nyingine kuambia mapema siku hizi waweza tukaita balaya, lakini insha Allahu taala kuna siku tutakuja kuianalyze zile mistake kubwa kubwa zilizofanywa na Ikhwanul Muslimin, na chansi hii hawataipata tena, Hawataipata tena. Na suala moja watu watakawajiulize, rudini katika historia ya miaka 30 iliyopita, baina ya mapinduzi ya Kiislamu Irani ilikuwa ni tarehe ngapi, siku ngapi? Kafuatilie zitu hizi, zifanyeni research. Na balozi ya Uyahudi ilifungwa kwa masaa mangapi baina ya mapinduzi na kufungwa balozi? Ni muda. Kisha jiulize mapinduzi ya Masri na bendera ya Israeli inayopepea katika balozi mpaka leo iko kwa muda gani? Hapa watu watakawa compare vizuri sana. Baina ya kupindua serikali Imam Khomeini Irani na baina ya kuifunga balozi ya Israel, sidhani kama ilifika masaa 24. Sidhani. Na baina ya Ikhwanul Muslimina kutawali Masri na balozi ya Israeli yaendelea ndani ya Masri kwa mwaka mmoja na miezi kadhaa, na kulikuwa hakuna tamaa ya kufungwa balozi ile. Lakini balozi ilofungwa Masri ni balozi za Kiarabu na za dola za Kiislamu. Balozi zilofungwa ni balozi za dola za Kiislamu, lakini balozi ya Uyahudi yaendelea. Pipeline ya gas inaouzwa kutoka Masri inauziwa Israel kwa bei duni, sio bei ya ulimwengu. Yani ikiwa yatakikana iuzwe, mfano sijui inavyouzwa mimi, yatakikana iuzwe lita kwa shilingi 100, Masri huwauzia Mayahudi lita kwa shilingi 60. Kisha zile 40 40, Amerika huya kila mwisho wa mwaka ikawapa msaada bilioni kadhaa. Sijui mupo na mimi vizuri sana. Sijui mlisikia juzi kushika tu Ikhwanul Muslimina, Amerika iliahidi kutoa msaada wa bilioni ngapi? Si msaada, mpesa zao za gesi. Lakini siasa hizi kwetu Mkunguni hazionekani. Taka deep hizi, nataka watu wangiao kuyasoma mambo. Na hii pipe yaendelea mpaka sasa. Camp David, mkataba uliosainiwa kati ya Hosni Mubarak tulompindua kwamba ni Firauni na kwamba alikifanya kazi na nani? Na Mayahudi. Ule mkataba wa Camp David, Ikhwanul Muslimina, Yusuf al-Qaradawi ametengeneza na fatwa tayari ya kusema Kiislamu ule mkataba ni lazima uheshimiwe. Dr. Yusuf al-Qaradawi ametoa na fatwa kwamba ule mkataba sasa, lakini kwa kuwa Wamasri wameamka, wimbi litakwenda na wewe. Ndio nikawaambia ni chance hawaipati tena, na huenda pia Tunis watakwenda. Umenifahamu? Tunis pia watakwenda, na huenda Libya pia watakwenda, lakini tusubirini wakati tuone ulimwengu watupeleka wapi. Narudi kwenye mada yangu. Qur'ani tunataka tuamiliane nayo kimipango, tuyue cha kutoa yeo na cha kutoa baada ya yeo na cha kutoa baadaye. Siwe mtu umemsilimisha yeo wataka kumfanya awe kama wewe ulozaliwa kwenye Uislamu baina lailatin wa duha, taratibu. Na ingawa watu kuna maneno leo yamekuwa na shida, lakini mtanisamehe ni anene, na hii ndio maana ya taqiya. Taqiya si kunena urongo pia, manake kuna baadhi ya mashia wamekwenda kuitumia neno taqiya mahala sipake, makosa imekuwa yafahamika makosa. Taqiya si kunena urongo, si masala mtu anene atakalo kisha kwamba lakini wewe unena kadhaa, kwambia lakini mimi nilikuwa nikifanya taqiya, sio wewe mashia si ufanya taqiya, la, si masala namna hiyo. Si masala umwahidi mtu jambo kisha umruke, kisha akikuuliza umwambie ile ilikuwa nini. Hiyo si taqiya, ono ni urongo, na hiyo ni ahadi umekhalifu. Hakuna taqiya hiyo. Taqiya kila mmoja katika sisi aiishi, atake asitake. Ina tu waweza kuiamkua taqiya, na mara nyingine waweza kuiamkua hikma au busara ama utaratibu, kama wengine wa mkoso wao gavana wetu leo Wasema gavana wetu si politician, yani mambo yake ataka kuyapeka kinguvu nguvu, haya mambo mpaka saa nyingine kukandrano, yani hiyo takia, yani hiyo takia. Kama ule rais mmoja alitangaza kwamba kuanzia leo mimi si rais tena, ni mfalme. Jamaa ulimwengu mzima wakatoka wakamlaumu, akanena mimi mmeharibu kwa sababu marais wote mfalme hawatangazi tu, mimi shida yangu mmefanya nini? Nimetangaza. Sasa si kila litendwalo hunenwa na si kila linenwalo hutendwa. Sasa hujua namna ya kupanga takia inamaanisha nini? Mara nyingine tartibul aulawiyat, kupanga priority zako. Kupanga nini? Priority zako. Mimi nimekuja na movement. Mfano sasa hivi tutake kusema tunataka kuanza movement Kenya ya kujikomboa kama wapwani. Leo tumeketi watu watatu wanne mathalan kama viongozi, tumeagana, tumekubaliana, sasa tuanza. Mtatoka kwenye redio mtangaze, mtatoka kwenye TV mtangaze, au hata mkiulizwa mtakanusha. Niambieni jamani. Aweza kuja nasikia bwana kulikuwa kuna mkutano wa siri, kama kiongozi wewe, zombo za habari za kuuliza, nasikia kulikuwa kuna mkutano wa siri, mmekutana mwapanga movement, mwapanga nini? Asema la, kwa tukijadiliana matatizo yetu vipi tutawaendesha watu wetu. Hiyo ndio takia, hiyo ndio takia, haina masala. Sasa ukiwa utayankua takia, utayankua siasa, utayankua nini, yankua vile utakavyo, lakini madhumuni ni moja. Sasa hapa ndipo mahala watu watakafahamu Uislamu haupekwi mbio. Uislamu wataka stages na kujua cha leo nkipi na cha kesho nkipi na cha kesho kutwa nkipi. Na hivi ukienda kuisoma Qur'ani yataka uifahamu aya hii iko kwenye Qur'an, lakini yataka itungoje. Umma wangu bado kufika kwenye aya hii. Aya hii iko kwenye Qur'ani, lakini aya hii itakuja stage ya tatu. Usipigane mando kutaka watu waweke ndevu, umenifahamu? Wala usipigane mando kutaka watu wavae kandu wala wavae kofia. Mando mtoe pale pabaya alipo, mtoe kwangu vazo. Wewe umemkuta kijana barobaro amedidimia kwenye unga, ukianda naye wataka yeye ndevu. Mando mtoe pale alipo, mvunde zile kufuli alizonazo, msafishe na zile jahilia zilizomzunguka, avae dinge, avae filana, awe na rasta, awe na atakapokuwa, yasikutie dhiki, isiwe target yako ya kwanza, kwa sababu awe sheo rasta na akataonye sute kimabadiliko, tuko nyuma. Sharti tuelewe yani. Tukibadilisha mikato yenyewe ya watu hatujaleta mabadiliko kwenye jamii yetu. Tukibadilisha mitindo ya mavazi ya watu hatujaleta mabadiliko kwenye nini? Kwenye jamii yetu. Lakini tubadilisheni mitindo ya fikra na desturi na mila, muangalie mabadiliko yatakuja kiasi gani. Kwa sababu avao full suit, angaliani mfano mzuri sana, avao full suit kwenda kumvisha bibi harusi pete kwenye kupamba, na atakayekwenda na joho na kiemba, na atakayekwenda na kitambi na nini na fulana, na bibi harusi awe amevishwa veli, awe amevishwa sijui mishono yao angeliweza kuihesabu, awe amevishwa atakachokuvua. Falsafa na utamaduni na fikra na uhukumu zile harusi zetu ni ile ile. Alongia Kioman, maanake hata ya majoho kuna ya Kioman, sio? Kuna na ya Kiyaman, kuna yale ya Alfia, ya lile kofia nene kama boxi kisha limetatiwa nini kiemba, zile ni za Kiyaman, zile ni za kikwetu sisi, za Kihadhramuti zile, ha?
Kisha kuna na hizi ziemba za kupijwa kama kwa kitambi, zile rangi nyekundu na jambia, zile za wapi? Zile za Kioman, na wale waliokuja kutoka Oman, Maalbu Saidi na nani na nani, sio? Kisha kuna na zetu sisi sasa tumezozuka za Kishia pia za Kiirani zitakuweko. Kisha na kama na wewe una na zako za kueta pia waweza kuzieta, za Kisuudi za Hagali pia waweza kufanya nini? Kuzieta. Lakini angiao pale harusini kwetu ayaona Hagali, ayaona Kiyaman, ayaona Kioman, ayao hisabu mpaka mwisho, wote kimila na kidasturi na kiuzorotaji wa kipesa na namna tupe kwao harusini, sute gora moya, sute gora moya, sute gora moya. Alokuya Kiyaman nyuma wa mama amemwambia kombe litafanywa, lakini situfanye ngawa watu 20 utosha ya atakuwa yeye fanywa watu 20 watumia. Mwenye Hagali ya Saudi pia lugha ni hini hini, mwenye kiemba cha Umani lugha ni hini hini, na mwenye kiemba cha Alfia cha Yaman lugha ni hini hini. So hawa watu wana tofauti ya mavazi ya nguo tu, lakini humu ndani wote ni sampuli moja. Hata nataka mfahamu kitu kimoja, hiyo nataka kwenda mbali zaidi na nyinyi. Leo sisi huambiwa tuko madhahabi tofauti tofauti. Kuna ahli sunna wafuatao Shafi'i, kuna mashia, kuna watu wa mkoa wa Mawahabi au wenyewe ya mkoa Ansaru as-Sunna. Mimi kwangu amundima haya katika kuswali tu na kufunga na nini, lakini katika sampuli za kufikiri sute mwa Swahili, sute mwa Swahili. Tumeelewana jamani? Katika sampuli za kufikiri sute ni tofauti, ni sampuli moja. Hii mambo ya itikadi na madhahabi na nini ni mitindo, haijagusa kimsingi miondoko ya maisha yetu. Sasa simandi ya shekhe wetu safari moja, Sheikh Abdullah alikuwa akinena, kuna mambo msiyaoneshe kama hamu yawa, wakati wale walipokuwa wakipiga zile takbir, sio kiinole mkono. Sasa asema wale wa Amerika wakiiona ile ngumi ya takbir, wao kumbuka ile ya Hizbullah au kumbuka ile ya wale wa nani wa Palestine ya Hamas. Sio nena hawa mashia. Sasa wao ukiwaambia hawa mashia na kuna takbir, wao huona ile ya Hizbullah na waijua Hizbullah. Kwa hivyo wao huyana bati la kisawasawa kukutandika, wakia na bati kisawa sawa, kumbe wewe ile takbiri yako yutu ni nini? Ni Shia, ndani ni Mswahili, hukupanga chochote, ni ndaro za nde za hapa na pale, hakuna alopanga ndao kuwa kukomboa wala nini, kukidangana, kila mmoja kimbia kita zake. Sasa huwa tumedhihiri kwa sura za bandia mara nyingine, na kila sampuli tuko hivyo. Kwa hivyo hapa ndipo nataka sisi mabadiliko lazima yaguse nini? Yaguse hapa. Hujabadilika kwamba ati jana ulikuwa ukinena khalifa ni fulani, leo wanena khalifa ni fulani. Hujabadilika kwa sababu jana ulikuwa ukiswali ukifunga mikono sampuli fulani, leo umekuwa wafunga mikono sampuli nyingine. Hizi ni mitindo tu ya juu juu, hii haijagusa ideology ya maisha yako, haijagusa. Lakini kufikiri vile vile, maishani vile vile, kikazi si hard working vile vile, kulalamika vile vile, kuketi kukosoana tu vile vile, hatuna tufanyalo kila tuamkapo asubuhi vile vile, hatujabadilika, hakuna any change. Ni kama umevaa kanzu ya blue jana, leo umevaa kanzu ya nini? Ya green kabisa. Sipendi kuingia kwenye mambo ya madhahabi kwa sababu tuko watu tofauti, lakini nitaka kuwatolea kiswa tu kidogo mkisikilize vizuri, na cha hususia, lakini chaweza kupekwa katika kila madhehebu. Siku moja Imamu Sadiq alayhi salam uketizia nyumbani kwake, yeye na mtumishi wake, mtumishi khadim, Akaja bwana fulani na bwana fulani na bwana fulani, wakagonga mlango. Imam Sadiq akamwambia mtumishi wake, nenda ukamwangalie ni nani. Mtumishi akaenda akafungua mlango, akawauliza ni nani? Akamwambia nahnu shi'atu Jaafar, sisi ni mashia wa Jaafar. Akamwambia ngoja. Akarudi akamjibu akamwambia wamenena wao ni mashia wako. Imam akarudi akaendelea na shughuli zake. Ilikuwa atoka kuwakabili. Alipomjibu jawabu lile, imamu akarudi ndani kama kumwambia sina haja kukutana na wao. Wakagonga mlango mara ya pili, wakagonga mlango mara hivyo hivyo, yani mara ya tatu imamu akatoka akawaambia ni nani nyinyi? Wakamwambia sisi mashia zako. Akamwambia la, mimi si mashia zangu, naambia nyinyi mwanipenda na nyinyi hunena mimi khalifa, nyinyi mwanipenda na nyinyi hunena mimi nani? Mimi khalifa. Yani antum mawaliya walastum shi'ati. Wakamwambia kwa nini? Akawaambia afikum mithlu Abi Dharr al-Ghaffari, afikum mithlu Ammar ibn Yasir, afikum mithlu al-Miqdad. Wakabaki kuangaliana. Kisha akamwamkua ule khadim sasa kule ndani, akamwambia ya khadim, mtumishi. Akatoka. Kulikuwa kuna tanu ya kuambikia mkate ina moto ndani. Watu wasema imamu akafungua ule mlango wa tanu, akamwambia ule khadim, ingia kwenye moto ule. Wanavyosema hakuzunguka huku wala kuzunguka huku, alitoka moja kwa moja aenda kuingia kwenye nini. Mama akamziwia. Kisha akamwambia umemwona Shia? Huyu ndio Shia. Ni mwanipenda. Yani kitu kinachotakikana hapa ni nani yuko tayari wakati itikadi yake ikimwambia nenda kangie kwenye moto, atakwenda kuingia kwenye moto. Ni nani uko kwenye itikadi kama ya Bilal? Ni nani mwenye uko kwenye itikadi kama ya Ammar bin Yasir, mamake na babake wauawa mbele yake. Wasema mamake walimtia chuma cha moto kwenye nafsi yake mpaka kikatoka. Jamaa, haya si sinema za Kihindi hizi, ni mambo yajiri kweli mbele yake. Atoma chuma cha moto bwana, uhai kwenye nafsi yake, kwenye tupu yake, cha mwingia mama mtu mzima, mamako mbele yako afanywe mambo haya. Kama dini hizi na wasitukue wao, taki dini hizi, taki upuzi. Nani uko tayari kufa? Si uanda lugha hizi, dini za kutumana kwenda kufa hizi. Msome Bilali alipoteswa. Angalia masuala alikuwa akiwauliza, afikum mithlu Ammar, afikum mithlu Bilal, afikum mithlu Abi Dharr. Sasa hapa ndipo mahali ambapo tunataka tujue mabadiliko yako kwenye itikadi, hayako kwenye fashion za kuishi wala sampuli ya kuswali. Ni mitindo yako ya kufikiri. Wafikiri vipi? Haya ni masala marefu nikitaka kuingia. Juzi watani wapi hizi faida, na kama mtu haziona ziko nje ya itikadi za madhhabi yake ni atie mwenyewe, lakini ni zitu mifano mizuri. Juzi nina clip mpaka sasa ninayo kwenye simu, kama watu wajua Kiarabu nataka niwaoneshe. Huyu Sheikh Ali Kurani ama Sheikh Hussein Kurani sasa hivi yasemekana ndiyo mutakhasis katika ulimwengu wa Kishia katika masala ya historia, na ndiyo mutakhasis katika masala ya Imamu Zaman ajala Allahu ta'ala farajahu sharif, yani al-Imamu al-Mahdi. Huyu amekuja na bahath. Juma niliwahi kuambia situation ya ulimwengu inavyoonekana, yaonekana zama haziko mbali za kudhihiri Imam. Amekuja na riwaya asema kabla ya kudhihiri Imam kuna bendera ya mtu ataitwa Yamani. Sikilizani vizuri, itatoka sehemu za Yaman, ndio ikaitwa nani? Yamani.
Kuna na bendera ya mtu aitwa Sufiani, itatoka sehemu za Damascus, Sham, Syria. Bendera ya Sufiani ndiyo jeshi kubwa litakalokuundwa dhidi ya Imamu, na bendera ya Yamani ndiyo jeshi kubwa litakalokuja kumtetea nani? Imamu. Na asema imamu kabla hajadhihiri atawasiliana na huyu Yamani na atampa jukumu la kuongoza umma. Sasa asema ye Hussein Qurani uko Qum, asema kizaa zake uko kwa Wairani na Wairaki. Mtihani uko hapo. Ni kwamba maraji wote sasa hivi markazi tashayu iko wapi? Iko Qum. Na iko wapi? Iko Najaf. Lakini oda ya kwanza itakao kutoka kwa imam ni kwamba mpaka nyinyi mwenye ziemba mfuateni ule atokao Yaman na pengine atokao kitambi mpaka Maondoni. Marjaia itoka Yaman, haitoki Qum wala haitoki Najaf. Kwa hivyo mtihani wa kudhihiri imam ni mkubwa zaidi kwa Mashia kabla kuwa kwa somo wa Mashia. Huenda wengi wakampinga, kwa sababu hayatadhihiri mambo kama unavyoyafikiria wewe kwamba atakuja kukwambia ni hivyo, aweza kukwambia si hivyo ulivyo. Haya mambo yametokea. Walokimgoja Nabii Muhammad zaidi walikuwa watu gani? Si ni Mayahudi? Si wao walikuwa wakitizia Maka saa zote wakiwaambia ngoja mtatambua mtume yao. Lakini alipokuja mtume bima la tashtahi, walikuwa wao safu ya ngapi kumpinga? Safu ya kwanza. Na wale walokionekana wao hawamui kamwe huyo Mtume Muhammad na wala hawawezi kamwe kumuelewa. Maana alikuwa ukiangalia Waarabu wakizia utunga ng'ombe, utunga ngamia, warengewe, wadengene, watetene, hawa ndio watakao kuwa kutuongoza sisi atakia huyo Mtume Muhammad. Lakini kisha mambo yalikuwaje? Huno ni mtihani. Na hii ataka kujiandaa kiitikadi. Na haya ni mambo ni muhimu watu wayajue, wa ila kutakosekana mwelekeo lao litatokea. Ni muhimu sana ndugu zangu Waislamu. Uislamu ni huu. Sasa mwisho baada ya hapa na ukoloni nao ukaja ukafuata. Hizi ndio sababu naweza kuambia zimetuepusha na Qur'an. Ya mwisho ni hii nimewambia, kutojua kuamiliana na Qur'ani katika stages zake kama Muislamu. Na ndiyo mwanachuoni wetu mmoja Allah yarhamuhu amekufa miaka mitatu iliyopita, Ayatullah As-Sayyid Muhammad Hussein Fadlullah, anena Muislamu mwanaharakati aliyoko uwandani katika mapambano aifahamu Qur'ani uzuri zaidi kuliko mwanachuoni aketizia upeke yake kwenye zipembe za hauza na misikiti. Wale walioko uwandani, walioko katika mapambano, waweza kuifahamu uzuri zaidi nini Qur'an, kwa sababu wao wajua masala ya priority, wajua sasa hivi aya ya tembo mwanzo na iwatwe, wajua sasa hivi masala haya na yawatwe. Lakini ule akizio msikitini hupepewa na feni yeye peke yake, na huona labuda kwenda kusimamisha dola ya Kiislamu kama kutia fatiha. Ndio utasikia zile fatwa, haifai kuvoti, haifai kufanya kadhaa. Yani yeye huona tukiata kuvoti, tukifai kwenda kwa mbunge, haifai kufanya kazi kwenye serikali hizi, haifai kadhaa, haifai kufungua akaunti benki, haifai, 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 ndio tatupa dola ya Kiislamu. Si ziko fatwa kama hizi leo? Leo kuna watu waendeme watu kwamba funga akaunti zenu benki zote, kwani hizi benki za kikafiri. Na dola tuketizia ya nani? Na noti itumiao picha yake iliyoko ya nani? Na shilingi uitumiao picha iliyoko ya nani? Na nguo uiveeo amemedi kwa nani? Sasa tukienda namna hiyo tutakwenda sana. Na tai wakao na hii maiki ntoleao hotuba yetu ama yao. Sasa yeye huona kuapply Uislamu katika maisha ni kunena tu haramu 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 haramu, kisha kanena huku ni halali na halali na halali na halali, inshallah tumeshakuwa Waislamu. La, Mtume ameishi na dola ya kikafiri miaka 13 na akiwaambia Waislamu subirini mwamba watawali wao, si hatujafika. Sasa ule mtume alipokuwa Maka alikuwa yeye ndo akiendesha dola, alikuwa akiendeshwa ile? Haikuwa dola ya kikafiri? Kwa nini alikubali kuishi kwenye dola ya kikafiri? Alikuwa haendi kununua madukani? Yale maduka yalikuwa ya kina nani? Zile bidhaa zilikuwa zikietwa wenye business kubwa kubwa ndani ya Maka alikuwa kina nani? Sasa haya mambo ndo kakwambia, ukiwa ukitizie msikitini tu peke yake utashindwa kuupeka Uislamu katika maisha, ndio hubaki namna hii. Lakini ukiingia uwandani utaona changamoto leo. Utakwenda vipi leo bila insurance? Isipokuwa ikiwa ukitizie zako koonge wapi ushuka amu, utakwenda vipi leo bila ya nini? Ya mikopo benki? Nani ataendesha maisha yake leo bila kuingia katika mabenki? Ha? Nani? Isipokuwa tukiwa kazi yako wewe ni asubuhi unuke ununue tomato kilo uzanye moya moya, asubuhi siku ya pili ununue. Ikiwa sisi upanga kama umma tunataka kuwa na makampuni, tunataka kufanya mabusiness, business tutaziendesha bila ya mabenki ama zitaendeshwa kwa Allah? Kwamba utamatia Allah? Haziendi namna hiyo. Zitakwenda kulingana na kutawali na kulingana na kushika zombo za kutawalia. Na kushika zombo za kutawalia ni kushika benki zikawa kwenye mikono yetu, kampuni zikawa kwenye mikono yetu, factories zikawa kwenye mikono yetu. Tutazifikia vipi hizi? Senti kutia kwenye foronya, kuzitia chini ya mto? Haziwi namna hii. Sasa hapa ndipo ndio ule mshairi mmoja akanena, islamuna la yaqumu bid'awati shaykhin fi zawaya almasjidi. Shairi mmoja sema Uislamu wetu hautasimama kwa kuketi kutolea na mawaidha tu katika zipembe za msikiti, sijui pale kuna itikafu, pale kuna nini, zile zina ibada yake. Sipingi mimi, itikafu ni ibada kama kufunga. Umeamua kumwabudu Mungu kufanya itikafu, nenda kaketi itikafu, ni sunna muakkada, ni sunna. Keti itikafu siku tatu msikitini, lakini dola ya Kiislamu haijengwi kwa itikafu, wala dola ya Kiislamu haijengwi kwa watu kufunga, wala dola ya Kiislamu haijengwi kwa swala za tarawehe, wala dola ya Kiislamu haijengwi kwa kuswali mahizbu. Dola ya Kiislamu itajengwa wakati nguzo za daula za Kiislamu ziko. Dola hujengwa kwa nguzo gani? Naenda kwenye siasa, sio? Nyumba hujengwa kwa nini? Kwa mawe na simiti na nini na mtanga na chuma na mbao, sio? Ama hujengwa kwa dua? Haijengwi kwa dua. Nyumba ina zitu zake za kujenga, na dola ya Kiislamu ina zitu nini zake, ina arkan, ina rukun siasi, rukun iktisadi, rukun ijtimai. Leo hakuna atatawali ambaye hana uchumi. Na uchumi si kwamba unazo ati pale kaunti una milioni. Uchumi si wa benki, uchumi mbazile nini wanazoziita nini, kampuni nini zinazosambaa, ndio ukaweza ukaishikia nchi. Kana nini. Nimewarefushia sana leo, lakini haya ni mambo kwa ni muhimu niyaweke wazi. Na mwisho tu namaliza, kuna bwana ameuliza suala fupi, jawabu lake ni naam na la tu. Auliza ikiwa amelala mtana wa Ramadhani akaota akajichafua, vipi saumu yake? Jawabu, saumu yake haina tatizo, kwa sababu Mwenyezi Mungu hutuhasibu sisi na hutuhukumu kupitia matendo ambayo sisi tuna uamuzi nayo katika kuyafanya na kutoyafanya. Lakini tendo ambalo huya lenyewe mimi sina uamuzi nalo litakuwa ni kama kunionea. Kwa hivyo sidhani katika sisi kama mtu huwa una uamuzi katika kule kuota, kama huko ahlan wa sahlan. Saumu yake ni sahihi.